Anasema, "My name is Roslyn. The problem is my husband is planning on taking something small nyumbani kwetu. Now ameniambia kwa kuwa alinisomesha college na hata kuhakikisha kwamba nimepata kazi, I make sure nimezungumza na wazazi wangu wakati wa kudiscuss na kunegotiate wasimuitishe pesa nyingi. He has already paid part of the same on my education. Is he being fair? Kindly advice."
Eh?
Of course he is not being fair.
Okay, the question is, wakianza kulipiana hiyo school fees, walielewana hivyo?
Hawakuelewana ati ni mahari, alitaka tu kumempower mke wake.
Alafu sasa amefika mahali.
Sasa ati anataka kupeleka something small nyumbani kwa kina bibi, lakini amemwambia bibi, kumbuka mimi ndo nilikusomesha, nilikupeleka college na umepata kazi kupitia kwangu. Kwa hivyo enda uzungumze na wazazi wako kwanza, nenda ukawaambie nikileta sitaleta mahari mingi, wasinisumbue, naleta tu kitu kidogo. So anauliza, is he being fair?
He might not be very fair, but the question is, is he making sense? No.
He's just being a bit
No. Let me ask you, Melody, wakati kidogo tu tulikuwa tunaambiwa mahari ni ya nini?
Ni appreciation.
Appreciation. Wengine na ulisikia kuna watu kama msichana wao amesoma sana na kulipisha mahari ya juu, si ndio?
Eti wanakuambia tulimsomesha.
Then now you see it. So inamaanisha kama basi mimi ndio nimemsomesha ni subtract.
What I'm saying is this, wakati alikuwa akimsomesha hakumwambia hii tutakuja kulipia kwa mahari, alimwempower because alijua akimwempower nyumba yao itakuwa better, watoto watakuwa better, the woman atachangia pia maendeleo pale nyumbani. Kwa hiyo alikuwa anamwempower for their family ya wao wawili.
But shida iko wapi? Lakini sasa shida iko wapi?
Kwa hivyo ikija kwa swala zima la mahamri, hafai Mahari.
Mahari. Mahamri tena.
Akija kwa swala zima la mahari, hafai kumpin down mke wake ati nilikusomesha, kwa hiyo nenda uzungumze na wazazi wako uambie siku tutakuja waitishe pesa kidogo. I think that is very wrong.
But na pia vile vile mimi kile ambacho nasema sitaki kwa assume, ningependa pia wale nao waelewe, nao wasiende kuitisha mahari ni kama hajaifanya kitu.
Very wrong.
Unajua kuna mahali unaweza itisha mahari na wewe uanze mpaka mnaniambia nileta sijui ngapi.
Mtu akishaanza kusema hivyo tayari inaonyesha tayari ako na plan kwa kichwa chake, tayari ako na mpango fulani kwa kichwa chake, anajua the kafigure yenye anataka kutoa. That is so wrong. Na wacha nikwambie, my sister Roslyn, you will never get the end of yeye kusema hili swala la kukusomesha. Huu ndo mwanzo, itakuwa wimbo kwa hiyo nyumba.
Melody, acha uchochezi. No, ah ah. Ah ah.
Nilikusomesha, nilikupea kazi, nilikusomesha, nilikupea kazi, nilikusomesha.
Hapana.
You will never get to hear the end of this, trust me.
Na hata akikumbusha saa zile anajifanya anasahau, si pia ni sawa.
You will never get.
Kuna wengine hawezi kumbuka uliwasaidia.
Embrace yourself.
Kuna wale usahau walisaidiwa.
Jilete kwa hiyo nafasi ya kujua huu wimbo utaimbwa maisha yako yote kwa hiyo familia.
So afanye, okay, afanye nini na ashalipiwa?
Hata watoto watakuwa wanaambiwa somesha mama yenu.
Atafanya?
So wrong.
Atarudisha?
It is wrong.